Saul hakuwa anataka David akuwe mfalme, na njama zikapangwa mingi, si ndio, za kumzuia akuwe mfalme. Lakini Mungu alipanga David akuwe mfalme, na hata kulikuwa na tishio, hata tishio la maisha. Kana ni murariganirwe. Na ninakumbuka kuna kijana alikuwa anaitwa Jonathan. Jonathan alikuwa mwanawe Saul, si ndio? Huyu ndiye alikuwa anasaidia David ndio asiuawe na Saul. Na mpango ya Mungu baadaye ilikamilika. Lakini kulikuwa na ahadi Jonathan alifanya na David kwamba ukifika pale usinisahau, si ndio? Sasa Your Excellency, wewe ndio David, hawa wachungaji ndio Jonathan. Sasa mwaka ujao utakuwa rais. Ni vizuri uweke kwa akili yako ndio ufanye kama vile David alifanya. David alitimiza ahadi, alikumbuka familia ya Jonathan, si ndio? Kwa hivyo tungekusihi mwaka ujao tukikupeleka pale ukumbuke hii familia ya wachungaji, usikae kando na wao, na kwa sababu tunaona vile unaendanisha na sisi, tunaamini hata hiyo wakati utakuwa pamoja na sisi.